Hebu tumsikilize umshamba hapa juu, anasema Allah ni muongo. Anaposema Allah katika ile aya 457 ya Qur'ani anasema Yesu Nabii Isa hakuuliwa wala kusulubiwa, ila alifananishiwa mtu mwingine. Huyu jamaa anasema Allah ni muongo. Hebu tumsikilize kwanza.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapa tena mbele yako ni Abel S. Shiriwa, mwanafunzi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba nirejee tena kulizungumza hili jambo ambalo ni muhimu sana. Nilizungumza mwaka jana na mwaka huu pia, naomba nilikumbushe tena, labda huenda wewe hujawahi kulisikia au ulisikia pengine haukulielewa. Ni tukio la Qur'ani kupitia huyu Mungu anayeaminiwa na Waislamu alipokuja kukanusha kwamba tukio lile la Yesu kufa. Kumbuka, kwa mujibu wa Waislamu wanaamini kwamba Yesu ni Isa. Kwa hiyo unaposikia Isa ndani ya Qur'ani, kwa mujibu wa Waislamu wao wanamkusudia Yesu, kwamba Yesu hakuuawa wala kusulubiwa. Lakini tukio la kusulubiwa na kuuawa lilifanyika kweli. Qur'ani inakubali kwamba ilifanyika kweli, lakini aliyekusudiwa kufanya tukio lile si aliyeweza kuuawa. Lakini tukio hili kwa mujibu wa Qur'ani, huyu Mungu wa Qur'ani anakiri kwamba yeye alifanya uongo, kwa maana aliwachezea wale watu ambao walikusudia kumuua Yesu, yeye akabadilishia, akawapa mtu mwingine kwa sura ile ile ya Yesu, wakamuua huyo wakidhani kwamba wanamuua Yesu. Naomba nisome hii Qur'ani sura ya 4 aya 157 inasema hivi, inasema: na kwa kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsalibu, kwa maana kumsulubisha. Anasema bali walifananishiwa tu, na hakika waliohitilafiana katika haya wamo katika shaka nayo, wao hawana ujuzi nayo wote ila kufuata dhana tu, wala hawakumua kwa yakini. Mwisho wa kunukuu aya hii. Aya unapoisoma unapata picha kwamba huyu Allah Mungu wa Qur'an ambaye anajinasibisha kwamba yeye ndiye Mungu ambaye alimtuma Yesu na manabii wengine, kwamba lile tukio la Yesu kutaka kuuawa, wale watu walipofanya, yeye aliwafananishia mtu mwingine, yule mtu mwingine wakamuua wakidhani kwamba wamemuua Yesu Kristo. Alafu huyu aliyefanya huu mchezo akakaa kimya kwa muda wa miaka zaidi ya 500. Tukio hilo limefanya katika nchi ya Israeli, anakuja kulisimulia katika nchi ya Saudi Arabia ambako amezaliwa Muhammad. Anasema kwa yakini hawakumuua. Sasa jiulize wewe Muislamu, kama huyu Allah alifanya mchezo wapata potea, akawaaminisha watu kwamba aliyeuawa alikuwa ni Yesu, hali ya kuwa sio yeye, na alikaa kimya, hakutoa taarifa hata kwa wale wanafunzi wake. Kwa wanafunzi wa Yesu wakaanza kuhubiri kwamba Yesu aliuawa, alisulubiwa. Allah amekaa kimya, anaacha wanafunzi wa Yesu Kristo wanakwenda kuhubiri uongo kwa mujibu wa hii Qur'an, kwa sababu Biblia ukisoma hakuna ambaye hajaelezea kuhusu kifo cha Yesu.
Kosa la kwanza kabisa, ujamaa kila siku namfundisha salamu, salamu hajui. Kosa la kwanza, salamu ya Yesu sio na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Salamu ya Yesu 20:19 Yohana. Yesu anakuta wanafunzi wake katikati yao, anaingia anaambia asalamu alaikum, kwa Kiswahili amani iwe kwenu. Yaani hapo tu cha kwanza, kipimo cha kwanza umeshindwa, umeonekana mtu ambaye una elimu, salamu tu umeshindwa. Utaweza kuwafundisha mafundisho ya Yesu wewe? Allah anaposema Yesu Nabii Isa hawakumuua wala kumsulubu, ila alifananishia mtu mwingine, kweli hata Biblia inakubali. Marko 15:21 inasema wakamlazimisha mtu mmoja apitaye kutoka mashambani, Simoni Mkirene, baba yake Alexander na Rufo, abebe msalaba wake. Kumbe ule msalaba wa Simoni Mkirene, sio wa Yesu. Simoni Mkirene kabeba msalaba wake mpaka fuvu la kichwa. Kati ya wanafunzi wa Yesu nani msema kweli? Ukija ukisoma 19:14 Yohana, Yesu saa 6 bado po mahakamani hajasulubiwa. Ukija ukisoma Marko 15:25, Marko anasema saa 3 mapema Yesu kashasulubiwa. Ukija ukisoma Mathayo, Mathayo anasema saa 9 Yesu ndio yupo msalabani, anasema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hoja ya kwanza hiyo. Yesu angekuwa akakubali kusulubiwa, asingesema Mungu wangu kwa nini umeniacha, angekuwa akakubali. Lakini hata Mariamu mwenyewe hakuwahi kusema mwanangu amekufa. Ukisoma 15:24 Luka, Mariamu kipindi anamuona Yesu, Mariamu anasema mwanangu alipotea sasa ameonekana, sio alikufa, alipotea sasa ameonekana. Hata Yesu mwenyewe Yohana 7:32, Yesu kipindi wale maaskari wametumwa kumkamata Yesu, Yesu mwenyewe katika 7:32 Yohana anaambia maaskari, anatambia mtanitafuta na mtoniona. Kama Yesu kasulubiwa, Yesu ni muongo, na Yesu hawezi kuwa muongo, hajasulubiwa. Ukija ukisoma Mathayo 24:37, Yesu kasujudu kichwa chini, anaomba, e Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kumbe Yesu hataki kusulubiwa. Yeye mwenyewe anaomba, Baba, ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Uona kuja kusema Yesu kajitoa uhai ye mwenyewe kwa kupenda. Je, Yesu alisikilizwa au kusikilizwa? 5:7 Ibrania inasema Yesu alisikilizwa baada ya kuomba sana na kulia sana na machozi. Alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Yesu mcha Mungu hawezi kuuliwa, akasikilizwa.
Ukija ukisoma Marko, Allah anaposema tulimfananishia mtu mwingine au Yesu alibadilika, sio yule kweli. Ukija kusoma Marko 16:12, Marko anakwambia Yesu baada ya ile tukio kutokea alikuja na sura nyingine. Ndio maana Allah anasema walimfananishia mtu mwingine. Je, kati ya Simoni Mkirene alibeba msalaba wake, swali, na Yesu nani alosulubiwa? Ngoja nikupe chemsha bongo fupi sana, ngoja nikupe chemsha bongo fupi. Unasema Yesu kafia dhambi ya Adamu na Hawa. Adamu na Hawa baada ya kufanya ile dhambi waliambiwa watazaa kwa uchungu, watatafuta kwa jasho. Kama Yesu kafia ile dhambi, kwa nini bado tunazaa kwa uchungu na tunatafuta kwa jasho wakati Yesu kashafia ile dhambi? Ingetakiwa ile hasira ya Mungu iondoke. Cha kwanza hicho ni kitu ambacho akiingia akilini. Pili, katika sheria 10 Mungu anakataza kuua. Leo hii Mungu aje amtoe mwanae, mnasema Yesu ni mtoto wa pekee wa Mungu, watu waje kumuua, hivi inaingia akilini? Aya, sawa, kawatuma watu wamekuja kumuua, tukubaliane na nyinyi mnavyosema. Wamekuja, kawatuma watu wamekuja kumuua. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 2:15, Mungu anasema ana hasira na wale watu walomuua Yesu. Sasa kama kawatuma mwenyewe aje kumuua kwa ajili yenu ya dhambi, kwa nini hawakasirikie? Shida inaanzia hapo ujue.